Hello, karibu tena. Welcome to the session. Don't ask me I'm wearing this. It's so hot, lakini nimevaa hili sweater sijui kwa nini. I thought I'd do something a bit different on this video, on this episode, mostly because I think I'm hiding behind the screen a lot of the times, and I thought it would be important for me to do some of these, and especially the first few episodes za mwanzo, niweze kujielezea kwa nini nafanya hizi video and why it's important to keep going at it. All right, I'm gonna be very unfiltered. I'm not the best. I don't want to be the best at branding myself because I think that's not a real world, it's not real life. So maisha kweli. Na hiyo ndio sehemu nzuri ya kuanzia kwa sababu hiyo ndio sababu kubwa mimi kwa sababu kuanza hizi kufanya hizi videos. Okay. I'm a young Tanzanian, not young anymore, I'm getting old as shit. But I'm Tanzania, natokea East Africa. Najaribu kubadilisha maisha yangu na maisha ya familia yangu na vitu around me, and I just want to be a different type of person as I get older. Nadhani ni kitu muhimu kushare na wenzangu na wengine ili tuweze kujua kitu kubwa ambacho naona na I'm observing katika maisha yangu na katika pitikasi zangu za hapa na pale za kujitafuta na kutafuta njia gani nataka niwe na vitu nataka nivione katika maisha yangu na jamii ninayoishi. Kitu kubwa ambacho naona kila kitu kinauzwa, and I'm not against that, that's how the world is. But I think some things should be for free, especially kama tunawekewa kodi kubwa ya kuingia kama watu weusi, kama Mwafrika. I think the barrier for entry for us to do anything is really really high. And we don't talk about this because vitu vingi katika maisha yetu vinatafsiriwa kutoka Kizungu kuja kwa Kiswahili. Kiswahili ni lugha ambayo tunajua kama Watanzania, na maana mimi I mix it up in every time na nikiwa naongea nikiwa nafanya vitu. Naongea Kiingereza na Kiswahili kwa sababu whether tupende au tusipende ndio lugha ya uchumi. Kiingereza ni lugha ya uchumi mara nyingi. Sheria zetu, vitu vingi vinavyofanya vinaandikwa kiuchumi hivyo. Lakini kuna siri ambazo hatuzijui ambazo mwenyewe sizifahamu, najaribu kujifunza. Naamini kuna njia tofauti ya kuwa ambayo inabidi tujiamini katika namna moja au nyingine ili tuweze kufungua milango ya kuweza kutusaidia sisi kuweza kubadilika. Yeah, so I started this channel Madini. Na kwa na background nyuma hapa, siwezi kuweka background in this video, but lengo kuu ni kupeana michongo ya jinsi ya kutambua kinachoendelea ili tuweze kushiriki. Fikra sahihi huja kwa lugha sahihi. Lugha sahihi inakufungulia milango mingi. Hata kama wewe ni mtu wa dini, kama ni mtu ambaye unaelewa michongo fulani, imeandikwa mtu ataishi kwa mkate kila siku bali kwa kila neno alisemalo. This is one of the key things. I don't know why I remember this. Lakini Yesu alipokuwa anajaribiwa na shetani zile siku 40 alipokuwa amefunga. That's one thing he said. He could have literally made food out of the stone, but he said, yeah, I don't know the English translation. But my point being is we need to simplify things and not gatekeep information. So I'm not a trader. I'm not a financial analyst or expert. I'm an observer and I try to see opportunities in a different light. Kitu ambacho nimegundua, nilikuwa naangalia, ushakuona mawimbi ya baharini yakiwa yanasogea na kuja karibu na nchi kavu. Yanachukua muda, hayaji moja kwa moja. Mara nyingi if you're a young person kama mimi or if you have less wisdom, wisdom in the sense that you don't have experience mara kwa mara kujua kinachotokea. In anything you do, patience is the biggest biggest thing that makes us lose a lot of things. Kuna uwezo wa wewe kufanya chochote unachotaka duniani. And this is the secret I wanted to kind of like uncover na haya madini. Sema kitu ambacho tunakosa ni opportunity na access. Na kwa mara nyingi ni kwa sababu sio kwamba tuna uwezo au hatujui, hatuna luxury. And I say luxury, it's very important. Keep in mind luxury ya kujaribu mara kwa mara na kukosea na kurudia na kurudia mpaka tutakapoweza. Kuna msemo unasema practice makes perfect. The more ukifanya kitu mara kwa mara, mara nyingi inakuwa tabia. So unaweza kukuta wewe uko certain way sio kwa sababu ndio jinsi ulivyo, ndio tabia ambayo umejenga kurudia mara kwa mara. Unaongea lugha kama hii Kiswahili kwa sababu nimeongea mara kwa mara nikiwa mtoto. Kiingereza au lugha nyingine unaongea, I can speak it often mara kwa mara because I've practiced over and over my vocabulary, my enunciation and all the things that come with it. It comes with practice. Now, you need to give yourself time to practice. And the only way you can learn and practice things, you need to have patience. Inabidi kupitia sehemu ambapo kwanza sijui, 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 naelewa, nagundua, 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 okay, unaanza kufanya, unafanya, unafanya mpaka inakuwa muscle memory. Muscle memory ni when inakuwa involuntary, yani hujifikirii inatokea. Na hii mara nyingi hatu achieve kirahisi, inachukua muda, miaka na vitu vingi. Lakini tupo kwenye dunia ambapo kila kitu kinauzwa. Kama bado tulichokuwa nasema earlier. So kuwa makini, unapata opportunity unazostahili uweze kujitambua na uweze kujikwamua katika situation yote uliyopo. So that being said, I'm on a mission to make sure I want to keep the gatekeepers out of the way, bro. Like watu wanaozuia michongo na sisi kutogundua vitu, inabidi tufungue milango kila mtu aingie. Tunaingia katika ulimwengu ambao kupata vitu na kujua vitu itakuwa ni rahisi na rahisi na rahisi. Sasa unahitaji ujue jinsi, unataka ujue unaenda kuangalia wapi ili uweze kupata unachohitaji. I think in the next 10, 15 years there will not be less jobs, there will be more ways to do everything. Kitu ambacho tunapigania ni purpose. Nia yako hapa duniani ni nini? Kwa nini? Kwa sababu utakuwa na muda mwingi wa kufanya vitu vingine. Mimi naamini kama Afrika ni nafasi yetu kujenga, kama Tanzania kujenga mazingira yetu, kujenga jamii zetu, kuinvest katika maendeleo ya kiuchumi tuna sana sana katika mazingira tunayoishi, sio tu vitu, mpaka watu na vizazi vinavyokuja zaidi na zaidi. I want to have children one day in Tanzania au where I'm from, yeah, hapa. Sasa je, utakuwa na maisha gani? Utakuwa na opportunity gani? Ni vitu ambavyo napenda kuchangia katika kuviona vitokee. Na nataka kuinspire na wewe ukijua kitu na unavyopata katika safari yako, unapokuwa unarudia vitu mara kwa mara, toa ujinga mwingi, ongeza maarifa mengi na busara na uvumilivu, ili wanaokuja na wenyewe waweze kushiriki. So if you follow what I'm going to be doing in these sessions, I'm going to be very, very deliberate in sharing knowledge. So we are all in sync. Bro, kila kitu kipo. Nahitaji kuona unajiamini, Unaamini kwamba inawezekana na unajaribu. Usipojaribu na usipokuja mara kwa mara haitatokea. Na kitu ambacho ufanye unafanya kinyume chake. Kuna vitu vingi ambavyo viko tayari vinakuchukua, vinachukua hadi mimi, vinachukua watu wengi, mazingira yangu nayaona kila siku. Utakuwa mjinga ukibweteka ukiona kwamba vitaku affect. Lakini vipo na vitaendelea kuwepo na tujavikuta, vingine tuvitengeneze wenyewe. But my point is, what are we doing? What are you doing to challenge things? I think it's time to see a future you want to be a part of. I've been at this game for a minute in the sense of just trying to crack the digital economy. I've seen YouTubers. I've wanted to create a YouTube video, I play music, so nilikuwa najaribu hizo nini, but I never really went for it. I never knew why, but now I think I just have a different conviction. I needed to learn vitu vingine ili nikisimama hapa nikiwa naongea niwe najua nasema nini. Na Mungu amenibariki nimeweza kusafiri Tanzania na nchi zingine kucheki michongo iko wapi, na ninatamani kuona vitu vinabadilika around me. Vinaweza visitokee katika maisha yangu nisivione, lakini nikipanda mbegu kwa mtu mwingine na nikiweza kumsaidia mtu mwingine akaviona au akasikia, nikamfungulia mlango akaweza kupita, I think kwa namna moja nyingine my life will be good. Yeah, if you're a young guy, men, people tell you to get money, women, people tell you you got to be independent and make your own money. I think what they're really saying is so you can see the life and the character you want to have. But don't let it blind you to not experience things. Don't let it blind ikakuziba macho ukawa na pride, ukawa unasahau kuwa na utu, unasahau kuwa na heshima na values zako mwenyewe. So this being said is we are products of the environment or the ideas we create, but we're light to shine to a brighter version of life that we want to see. So nataka uamke kila siku asubuhi uchague kuwa in sync with goodness. You need to be in sync with this hunger to be better, to try and do better. You know what I'm saying? Chagua kuwa na mtazamo tofauti. I'm saying this to tell you that life is not going to be magically easy. That shit does not exist, bro. Hata I always refer to spirituality because I believe there's a hidden message in the gospel that ambao sisi tunaifikiria kwa namna tofauti ya jinsi ilivyo. Nilikuwa namsikiza mama mmoja anasema ile Zaburi, "Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu." Let me find it so I can sije nikachapia hapa mistari ya Mungu. Proverbs 23. Imeandikwa na King David. Wewe Muislamu au Mkristo, you know Prophet David. So listen, when you sit down and dine a ruler, note that tuende kwa Kiswahili bro. Can I see this in Swahili? ChatGPT. Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hunilaza katika malisho ya majani mabichi, huniongoza kando ya maji ya utulivu. Tuvunje vunje au tuendelee kwanza? Tuendelee kwanza. Hurudisha nafsi yangu, huniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo lako yanifariji. Tuishie mstari nini? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mchungaji ni shepherd. Shepherd anakulinda, anakuongoza, si ndio? Unilaza katika malisho ya majani mabichi. Ina maana vitu viwili hapo. Mungu ni mchungaji au whatever spirit you have. The soul in you, that's what God is at. Ndio Mungu alipo. Anakuongoza kwa sababu yeye ni mchungaji wako. Yaani he leads you, right? Sitapungukiwa na kitu, ina maana in order for wewe usipungukiwe na kitu, ina maana kuna vitu hauna. Ndio maana huwezi kupungukiwa. Isingekuwa hivyo, asingekuwa mchungaji wako. Umeona? Uniongoza kando ya maji ya utulivu. Ina maana kuna maji ambayo sio matulivu, right? So when you realize this, you realize life is not about finite and obsolete. It's about either nor. Ni kama kwamba kuwa na amani na furaha sio kwa sababu vitu viko sawa. Ni kwa sababu vitu ni vibovu. Nothing's going your way. You're at shit. Everybody's trying to sell you things and there's no hope, right? But then you find unatafuta njia katika hivyo. Hiyo ndio furaha. Hiyo ndio matumaini, whatever you want to call it. Na okay, napoteza point. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Bro. Life is trying to give you things in a silver platter, but if you don't have information, you won't know this. So I'm saying this to say you got to switch up and switch on so you can see it's not roses and pebbles, but it's chaos and auto, like literally shit show, but you can find a peace within, all right? So that's the whole point. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. All right? Now you need to have a different understanding of this, no matter what you believe in, right? I don't care about what you believe in. I want you to know you're God's children. In a sense, you are light, you're children of the sun. Now, you need to start believing in your ability to see perspectives that are different from the reality you live in, all right? This is the hardest thing you'll ever do in your life. Now, I'm about to clock off, nimeshafika dakika 15, but remember this. You need to believe that you can create the reality you want to be in so that you can be happy. And not because things are good, but because you have faith and you can try and try. Yani ninavyokuambia hivi, vitu vitaendelea kuwa vibaya katika maisha yako no matter what. Once you get comfortable in this, you start realizing someone's only patience. Ukirudia kitu mara kwa mara na mara kwa mara unakuwa mzoefu. Ukishakuwa mzoefu inakuwa second nature, inakuwa muscle. You get? All right, Madini. That's the point. So I'm here to try to remind you or have these gems that are spot out ziwepo, yani mtu yote akija kustumble upon this, even I don't know. I think the next generation is going to be more online than our generation. I don't know if it's going to be YouTube, if it's going to be TikTok, if it's going to be, I don't know what the next thing is going to be, Red Note, whatever.
Gems are there. It should be free. People should not sell you things so you can find this alternative. Watu wanatuzibia information. So if you know things, hata kama imekugusa na umeelewa kitu na una vitu unajua, waambie na wenzako, usibanie. Alafu kuna mtazamo tofauti wa maisha ambao utakusaidia. Vita itakuwepo na vita itazidi kuwa kubwa, lakini we already won, bro. Why? Because we know that we're at war. Then see, that's it. Now we're at war with ourselves, we're at war with the world that's trying to give us a perspective that's not the reality you want to be in. All right. Again, thank you for watching this if you watched, and go be great. This is for the children of the sun. Go be God's people. Stay blessed. Peace out.